Hapo mwanzo zamani, zamani zile za kale, tazama, alitokea kijana mmoja aitwaye Hamenya, ambaye alijiingiza katika penzi la afisa mmoja, akiamini ya kwamba pale angepata mapenzi, lakini baada ya hapo yalibadilika mambo kwa Hamenya, kwa Hamenya, kwa kijana huyo, kwa Hamenya, kwa Hamenya, kijana huyo.
Ni mkuki moyoni, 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 umejeruhi moyo.
Moyoni, moyoni.
Ni Mkuki Moyoni. Jina langu ni John Hamenya Keru. Wengi wamezoea kuniita Hamenya. Mimi nimezaliwa Kigoma, wilaya ya Manyovu, kata ya Masiazo, kijiji cha Nyarubanda. Nimesoma elimu yangu ya msingi na sekondari huko huko, na baadaye nikapata diploma ya ualimu katika chuo cha ualimu Kasulu, huko huko Kigoma. Bahati iliyoje, nimepangwa kazi huko wilayani Igunga mkoani Tabora, katika shule moja ambayo mimi mwenyewe nimeamua kuita shule ya msingi Midosho, sio jina lake. Mazingira ya shule hii yanatosha kabisa kuniambia acha kazi. Kilomita 30 kutoka mahala walimu wanapoishi, na bado hizo kilomita 30 haziendeki kwa namna ya kawaida. Kwa kweli niko katikati ya jaribu zito. Faraja pekee nimekutana na mwanamke mrembo, mlimbwende kweli kweli. Jina lake ni Asnat. Yeye ni mtendaji wa kijiji katika eneo hilo hilo ambako shule ya msingi Midosho inapatikana. Amejitolea kuwa mwenyeji wangu kwa siku ya leo. Ninarudi naye mpaka Lugubu, eneo ambalo watumishi wote wanaishi huku. Nimeingia nyumbani kwake na mara ghafla, sijui ni mume wake yule, sijui ni hawara yake, ameingia ndani tena bila hodi. Hata kabla sijaanza kula anamchukua na kuingia naye chumbani. Mimi huyo, wanasema kunguru mwoga huepusha bawa lake. Simulizi inaitwa Mkuki Moyoni. Kupata sehemu zilizotangulia, tafadhali YouTube Hekaya za Mpita Njia.
Mwalimu, unajua mimi ni mtoto wa
Mara ghafla mlango wa sebuleni ukafunguliwa. Alafu bila hodi wala salamu aliingia mwanaume mmoja mrefu hivi mweusi, mtu mzima hivi, hakucheka wala kutabasamu. Mungu wangu. Brother, twende ndani. Wakati najikanyaga kanyaga kutaka kusema chochote labda nijitetee maskini ya Mungu, yeye alitoa maelekezo alafu akapiga hatua 1, 2, 3 chumbani. Na Asnati maskini ya Mungu mtendaji wala hakuwa na neno. Akanigeukia kunitazama mara moja, alafu akaniambia,
Mwalimu, taniwia radhi kidogo nakuja.
Ni Mkuki Moyoni.
Yalonkuta ni makubwa, kusimulia hadi chozi lantoka. Usaliti ndo unaoniliza, msamaha upo ndani ya kiza.
Basi mimi nikatembea tembea pale huku nimechanganyikiwa mpaka kwenye maduka hapo senta, mita kama 70 hivi kutoka kwenye nyumba ya mtendaji. Alafu nikaona watu pale wamekaa, vijana na wazee wakicheza bao, nami nikajiunga nao. Habari zenu jamani wakubwa, shikamoni. Nilijikaribisha kwenye kundi nikapokewa kwa salamu kede wa kede. Naombeni na mimi nijiunge bana. Oh, karibu shehe, unataka kucheza? Naam mzee, nataka na mimi nijaribu. Nilijibu kwa mbwembwe kubwa, kwa sababu kwa bahati nzuri nilikuwa najua kucheza michezo yote miwili, drafti na bao.
Asi jamani, no, ngoja kwanza wewe, hebu mpisha, nataka nicheze na huyu kijana wa mjini. Yule mzee aliyekuwa nje aliomba. Wote walikubali. Nadhani kuuona ufundi wangu hapa. Tulicheza bao pale la kwanza nikamshinda yule mzee. Kijana umeotea, nimekukaribisha tu vizuri, sio kasema wazee wa huku wakorofi. Mzee alisema huku wenzio wakimcheka na kumkejeli. Unadhalilisha kijiwe mzee Ndundu, kijiwe hiki mgeni hasindi. Kwangu ilikuwa ni burudani kweli. Nilicheza mchezo wa pili nikashinda, akaja mwingine nikashinda, akaingia mwingine wa tatu nikashinda. We bwana, umetokea wapi weye? Mzee Nundu aliniuliza baada ya kumfunga tena. Tulicheza huku tukipiga stori. Na hapa ndo kwa mara ya kwanza nikaeleza kwamba mimi ni mwalimu mpya. Nimepangwa huko Midosho shule ya msingi. Na mahala hapa mimi ni mgeni. Na kwamba kwa sasa niko kwa mtendaji nikisubiri hatima yangu. Ana kitu huyu, mweupe mzee, ona huyu namchapa tu kama mwanangu. Mzee mmoja alishangilia kwa kejeli aliponifunga bao moja, lakini kila mtu alitamani kucheza na mimi, japo aonyeshe umwamba wake mbele yangu. Kwa muda huu mchezo ukanichukua na kunisaulisha yote. Kwa sasa ilikuwa ni ushindi tu ninaouwaza, hata nisijue nilikuwa nimekaa muda gani mahala hapa. Jamani, mwalimu Amenya anaitwa naitwa na nani? Jamaa mmoja alikuja kuniita pale kijiweni, akanishtua mno, maana hakukuwa na mtu yoyote kunifahamu hapa. Alafu alinielekeza kwamba ni mtendaji aliyekuwa akiniita. Nikageuka kuangaza upande ule, nikamwona Asnati amesimama mita kama 10 tu kutoka nilipokuwepo. Wasiwasi uliongezeka tena nilipomkumbuka yule bwana wake. Au kimeumana nini? Lakini mbona niliwaza huku nanyanyuka taratibu. Wazee sasa nawaachia huu muda mjifunze, kesho msije mkabeba makapu ya magoli hapa mkaanza kusema oh, natumia uchawi, amkawiagi nyie. We nenda uje hapa leo. Niliwatania nikiwapa mgongo, nikiacha vicheko na zogo la utani. Nikasogea kwa tahadhari huku nikipekua pekua macho yangu huku na huko. Alafu kwa mbali nilimuona yule mwanaume aliyenipa jakamoyo muda mchache uliopita akitokomea huko. Nikapiga hatua za haraka mpaka aliposimama Asnati.
We kaka, kwa nini umenitesa hivi?
Madam, utanisame, nilishindwa kuaga. Pole, nitakuwa nimekusumbua sana eh?
Usijali, ni ile hofu tu. Kwanza nikawaza kaka wa watu mjini amepotelea wapi jamani?
Alafu hapo akanieleza namna alivyonitafuta. Mwanzo akidhani labda nitakuwa msalani, lakini wapi? Nyuma ya nyumba pia hakunipata. Ndo akaamua kuanza kuuliza uliza watu. Alikuwa ananisimulia yote haya huku tunatembea kurudi nyumbani kwake.
Alafu sasa mbona ukaniachia chakula? Au hujapenda kula kwangu eh?
Jamani, jamani, unajua kabisa kwamba chakula ulipika kwa ajili yako. Sasa kwa nini nile mimi?
Lo! We kaka, acha uongo jamani. Eti unasema nilipika kwa ajili yangu? La. Haya bana, nilipika kwa ajili yangu.
Yeye alishtuka kweli kweli nilivyosema maneno yale, mpaka akasimama akajisemeza pale. Mimi nikakaa kimya kabisa. Sikutaka kusema kitu kingine, kwa maana mdomoni nilikuwa na mengi tu, hasa kumuhusu yule bwana yake. Yaani alitegemea mimi ningewezaje kula? Yuko chumbani kule na bwana yake, sijui anafanya nini. Mimi niko pale nakula. Huyu ananiona mimi boya nini huyu? Lakini nilikaa kimya, maana sikutaka kuzusha taharuki yoyote hapa isiyokuwa na lazima. Na moyoni nilikuwa na hakika kabisa kwamba wametoka kufanya dhambi muda huu. Lakini pia niliamua kujikausha tu. Muone kwanza, hana hata aibu. Jinga sana huyu, muone kwanza, mzuri lakini hana adabu.
Ni mkuki moyoni, moyoni, moyoni umejeruhi moyo, mkuki moyoni, Moyoni, moyoni umejeruhi moyo, mkuki moyoni, moyoni, moyoni umejeruhi moyo, mkuki moyoni, moyoni, moyoni umejeruhi moyo.
Nilijiwazia moyoni kimya kimya.
Haya, sawa bwana, hii nilijipikia mwenyewe. Naambiwa nilijipikia mwenyewe.
Nani, madam, vipi mkono wako unaendeleaje? Sasa huo ukageuka kuwa wimbo bwana. Akawa narudia sentensi ile ile nilomwambia mwanzo. Na ili kuipotezea mimi nikamuuliza swali.
Wala hata sikwambii.
Sasa kwa nini usiniambie bwana? Acha bwana, hebu niambie.
Si nilipika kwa ajili yangu.
Jama, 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 da. Nisamee dada yangu, nisamee, sikukusudia kusema vile. Sasa nilijua hakika kwamba sentensi yangu hiyo imemkosesha amani kabisa.
Usijali, natania tu, niko vizuri dokta wangu. Haya, sawa, tule. Ehe, hivi uliwezaje kujichanganya na wale wazee wa hapa?
Basi tukapiga stori chache pale, akinioji nilivyoweza kujichanganya na wanakijiji kwa muda mfupi sana, huku mimi nikipotezea kumuuliza kuhusu yule mgeni wake ambaye sikutambulishwa na wala kugusia chochote kumuhusu, na sikujua kama ameondoka au bado yupo.
Sasa ticha,
Kiukweli kabisa sikupenda kuitwa jina hili la mwalimu, tena hasa mbele ya mwanamke wa aina yake. Lakini tangu nimuone yule mwanaume wake hapa nyumbani kwake, sasa nilianza kujisikia fahari kuitwa hivyo kuliko hata jina langu. Maana kwa akili yangu niliamini kwamba mtu anayenipenda kamwe hawezi kuniita mwalimu, ataniita kwa jina langu, Amenya.
Ticha Amenya, kuna kijana anakaa chumba kimoja hapa nyuma ya nyumba. Yeye nimeongea naye, utalala kwake kwa usiku huu wakati chumba chako kikisubiri kufunguliwa kesho, sawa?
Nimekuelewa madamu, asante. Aliniambia safari hii akikamua na kuifuta kabisa chembe ya matumaini machache ya upendo wake kwangu.
Kwa sasa mimi ninatoka, kwa hiyo twende basi nikakukabidhi kwake. Sawa eh?
Haina shida. Tulikuwa tumeshamaliza kula wakati huu. Nilinyanyuka nikaongoza mlangoni, maana yeye alikuwa ameshatoa na vyombo mezani. Asante hata hivyo kwa chakula na kila kitu, nilisema, lakini ukweli ni kwamba moyoni nilikuwa naumia sana. Ukweli ukabaki huo, na mara tulitoka nje tukazunguka nyumba ya pili jirani. Nikakabidhiwa kwa kijana mmoja jina lake ni Ramso. Katika chumba chake angenisitiri kwa muda uliobaki, wakati nikimsubiri mwenye nyumba aje afungue mlango wa chumba nitakachopanga. Lakini wakati huu lile wazo langu la kuacha kazi lililokuwa linapata kigugumizi moyoni sasa lilifufuka upya tena. Nilimwomba kijana yule Ramso nilale japo kidogo, nipate nafasi ya kuwaza hili na lile. Nilijiweka kitandani nikawaza mengi sana. Tumaini pekee ambalo lingenifanya nijikaze kufanya kazi walau alikuwa ni Asnati, mlimbwende ambaye kama njiwa alikuwa akipeperuka mbele ya macho yangu. Aliingia moyoni mwangu kirahisi sana, akateka hisia zangu kwa wepesi mno, lakini alitoka haraka sana ndani ya saa chache tu tangu nilipomuona kwa mara ya kwanza. Sikuwa na sababu yoyote ile ya kumlaumu, japo niliuona moyo wangu ukijaribu kunisukuma huko kwenye lawama. Ukweli ni kwamba kwanza mimi sikumwambia kwamba nampenda, ni kiherehere changu tu. Pili, sikumuuliza lolote kuhusu moyo wake na mahusiano yake, ni ujinga wangu tu. Na tatu na mwisho, mwanamke mzuri wa aina yake kweli asingeweza kuwa single mpaka muda huu. Kama mimi tu nilimuona na kumpenda sekunde ile ile, kwani hao wengine wana nini hata wasimtake bwana? Alafu atawakataa wanaume wangapi mbele yake? Kwa hiyo sasa nikamtupa huko.
Nikaamua niiwaze hatima yangu kama naacha kazi ama la. Lakini kila nilipowaza kurudi nyumbani, nilikuwa najiuliza swali moja tu, naenda kufanya nini? Nilichoka kabisa, akili kumkichwa. Nifanye kazi katika mazingira magumu au nikateseke mtaani bila ramani? Mambo yote mawili yalinitisha sana. Kwa hiyo niliona ni bora nirudi halmashauri nikajaribu kuomba uhamisho. Niliwaza kwa muda mrefu sana, lakini sikupata majibu sahihi. Kwa hiyo muda huu niliamua kupiga simu kadhaa kwa ndugu zangu na jamaa, na hasa walimu wenzangu, kujua hali zao pia katika maeneo yao ya kazi. Moja ya simu ilikuwa ni ya Nuru. Nuru rafiki yangu tuliosoma naye ualimu huko Kasulu. Yeye alikuwa amepangwa Tunduma. Tuliongea naye mengi sana na kumwambia adhima yangu ya kuachana na kazi. Sikia Menya bro, usifanye maamuzi ya kijinga hayo ndugu yangu. Kumbuka ndoto zako zote. Anza kazi wakati unaangalia fursa nyingine kama sio kuhamishwa. Sikia nikwambie, kupata kazi mpya ukiwa na kazi ni rahisi sana kuliko kutaka kazi ukiwa huna kazi. Sasa utarudi nyumbani kufanya nini wewe? Hebu acha ujinga bwana. Baadaye niliamua kuwashirikisha na nyumbani, ambapo pia mama na mzee wote waliniambia nivumilie. Baba yeye aliniuliza swali hili moja tu nilipojaribu kuanza kumweleza utopolo wangu. Akaniambia, huko uliko kuna watumishi wengine? Nikasema wapo. Akasema, kama wao wameweza kuvumilia, kwa nini wewe ushindwe? Yaani mimi sijalea mtoto laini kiasi hicho.
Bara bara, nahisi na nuksi mikosi, sina hakika kueleza hisia zangu, maana sielewi, sielewi.
Ni mkuki moyoni, moyoni, moyoni umejeruhi moyo, mkuki moyoni, moyoni, moyoni umejeruhi moyo.
Hadi hapo nilikuwa nimeelewa kabisa makusudi ya jamaa zangu, kwamba nivumilie wakati natafuta chaneli nyingine. Basi nilishinda kitandani na waza, na kwa sababu ulikuwa muda umeenda, wakati naingia kitandani niliamua kupitiliza moja kwa moja mpaka asubuhi. Asubuhi sana nilidamka, maana usingizi ulikata mapema sana. Mapema sana saa 12 asubuhi mimi nilikuwa nje ya nyumba hii, nyuma chini ya mti nikiswaki na kushangaa shangaa kidogo. Nikiwa pale majira ya saa 1 kasoro hivi nadhani, ilikuja pikipiki ikapaki umbali wa mita kama 20 hivi, na kumbe alikuwa akishuka Asnat, yule binti mtendaji, na kisha aliagana na bodaboda huyo akaelekea mlangoni kwake. Walai tena, mapigo yangu ya moyo yalisimama kwa muda, na asante Mungu kwamba hakuniona. Lo, nilifyonya na kuguna, nikakasirika sana moyoni kumuona mwanamke mzuri kama yeye akifanya mambo yaliyo chini ya kiwango. Kwangu niliamini ametoka kwa hawara yake. Tena bahati mbaya tangu jana. Nilitikisa kichwa nikamlaani moyoni. Mayala mkubwa huyu. Nilianza kumchukia taratibu, japo kwa kweli yale yalikuwa ni maisha yake binafsi ambayo kwa kweli hayakuhusiana nami hata chembe. Lakini uzuri wake uliniloga na kunifanya niamini kuwa ni mimi tu ninayestahili kummiliki mwanamke huyu. Nitatafuta sehemu nyingine ya kuishi, mimi siwezi kuishi karibu na huyo mwanamke tena huyu. Yesi ni mjanja, haina shida. Yaani unaonaje sijui mimi, lakini mimi nako maana kuwa mjinga mimi, mbona sisi watu hatuko wajinga hivi? Nimekuja jana, nimempenda jana hiyo hiyo. Haya mapenzi mbona ya mwendo kasi au Nimelogwa, nimekanyaga vitu huku Nyamwezini huku. Ah, nilijiambia mwenyewe nikiwaza kwamba nisingependa tena kuwa karibu naye. Sikutaka kushuhudia tena kile nilichoamini ni ujinga muda ule. Ni mkuki moyoni.
Yalonkuta ni makubwa, kusimulia hadi chozi lantoka. Usaliti ndo unaoniliza, msamaha upo ndani ya kiza. Huu ni mkuki moyoni umechoma, maumivu yake hata mfano sijaona.
Ni mkuki moyoni, moyoni, moyoni umejeruhi moyo. Mkuki moyoni, moyoni, moyoni umejeruhi moyo. Mkuki moyoni, moyoni, moyoni umejeruhi moyo.
Yamenikuta mambo ya sikutarajia, nilihisi we chimbo, penzi gizani linapotea. Haya haya la utashi, utashi kusema kwamba haya la utashi, utashi kusema kwamba hayatokupa bara bara bara. Na sina nuksi mikosi, sina hakika kueleza hisia zangu kwako.